20 wa shule ya Dr. Aggrey wanaendelea kupata matibabu baada ya ajali kuangamiza wenzao wanne, mzazi na dereva hapo jana eneo la Josa kwenye barabara ya Wundanyi-Mwatate, kaunti ya Taita Taveta. Mwalimu mkuu wa shule hiyo amebaini kuwa kwa sasa wanafunzi 11 wanaendelea kupata matibabu katika hospitali ya rufaa ya Moi mjini Voi na wawili wakitarajiwa kupelekwa katika hospitali ya rufaa ya Pwani kupokea matibabu na wengine kuruhusiwa kwenda nyumbani. Seneta wa kaunti ya Taita Taveta Johnes Mwaruma amelalama kuwa mna haja ya kaunti hiyo kuboresha huduma za afya eneo hilo.
Ilikuwa inaenda tu vizuri, tulivyofika mahali kama kuna kona hivi, dereva akaanza kupeleka na speed, so ile kuzusha miaga imeandikwa kwa magari, ukiona dereva anapeleka vibaya uzushe. Tukajaribu kuzusha, lakini less than a second hivi gari ilikuwa imependuka mazee, imependuka hivyo, mimi nilose tu consciousness.
We had 25 boys who were injured and they were rushed to this facility, Voi Hospital. And then out of the 25, two of them were transferred to Mombasa for further medication. Unfortunately, as it is now, we have lost four of our boys, and we are making arrangements to ensure that the logistical issues are addressed.
Preparedness yetu kama hospitali haijakuwa nzuri sana kwa sababu area ya kureceive casualties haina mahali pakubwa pa kureceive casualties. Ni vizuri iwe expanded ama iongezwe ili casualties wakija wapate kupata msaada.
Tunawatakia afueni ya haraka na kwa walioaga tunawatakia familia yao makiwa.